Mchezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa Simba dhidi ya Kagera Sugar kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Tayari upande wa klabu ya Simba wameweka wazi wachezaji ambao watakwenda kukosekana moja kwa moja kwenye mchezo huo. Hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana. Wapo wachezaji ambao huwa wanaonekana mara nyingi kwenye kikosi cha kwanza, lakini wapo wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kocha Pablo Franco. Baada ya kupata nafasi kwenye mchezo uliopita, Gadiel Michael, kwa upande wa kocha Pablo Franco hajaweza kumworodhesha Gadiel Michael kwenye kikosi ambacho kitakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Kagera Sugar. Hivyo kwa upande wa Gadiel Michael atakosekana. Kennedy Juma alipata nafasi naye kwenye mchezo uliopita, lakini kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, yani kwenye mchezo wa siku ya kesho, hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho huo. Lakini pia Erasto Edward Nyoni naye pia atakwenda kukosekana kwenye mchezo huo. Erasto Nyoni Mkongo huyu ambaye zipo taarifa kwamba huenda klabu ya Simba ikaweza kuachana naye mwisho wa msimu huu, hivyo lolote linaweza kutokea. Sadio Kanoute baada ya kupata na majeraha kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo bado anaendelea kuugulia maumivu yake, hivyo hajaweza kuorodheshwa kwenye kikosi kutokana na majeraha aliyonayo. Bwana mdogo Jimson Mwinuke naye pia hayupo kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, hivyo pia atakosekana. Mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga. Hassan Dilunga kwa upande wake tunafahamu yupo huko Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu, hivyo ni mchezaji ambaye amekuwa hayupo mara nyingi kwenye kikosi cha Simba kutokana na majeraha ambayo alionayo. Tunafahamu muda wowote ataweza kurejea ndani ya Tanzania, hivyo Simba pia itaweza kutoa majibu rasmi kwamba je, ni lini Hassan Dilunga anaweza kurejea, licha ya msimu huu huenda ukamalizika wote asiweze kuonekana uwanjani kwenye mchezo wowote wa Simba. Bernard Morrison naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Bado matatizo yake binafsi, masuala ya kinidhamu ndani ya kikosi cha Simba ni swala ambalo wamekuwa wanazingatia mara kwa mara. Hivyo kwa upande wa Morrison, kwa upande wa kocha Pablo pia hajaweza kumworodhesha, licha ya Bernard Morrison kwa sasa yupo, lakini bado hajaweza kuweka kwenye kikosi. Lakini pia mshambuliaji Chris Mugalu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa na wakati mzuri msimu uliopita, lakini tangu msimu huu kuanza mambo yamekuwa ni magumu kwake, kufunga bao limekuwa ni tatizo kubwa. Hivyo upande wa kocha Pablo Franco hajaweza kumworodhesha kwenye kikosi chake cha wachezaji ambao watakwenda kushiriki kwenye mchezo huo wa siku ya kesho dhidi ya Kagera Sugar. Hivyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana. Nimekutajia hapa Gadiel Michael, Kennedy Juma, Erasto Edward Nyoni, Sadio Kanoute, Jimson Mwinuke, Hassan Dilunga, Bernard Morrison pamoja na Chris Mugalu. Kwa upande wako pia kukosekana kwa wachezaji hao, je, kutaweza kuwafanya Simba wacheze vibaya? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Lakini pia bila kusahau pointi zimesalia 11. Endapo ushindi ukapatikana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Kagera, zinasalia 8. Wao wanakwambia kwamba sare zimeanza. Sare zikija mfululizo, basi mambo yatakuwa shwari ndani ya Simba. Ubingwa wana Simba wakauona huo, lolote linaweza kutokea. Huu mpira wa miguu, mechi zimesalia ni nyingi mbele, kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Hii ni Swahili Media, ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.